Mhandisi Enoch Kayani, natokea Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Mimi ni meneja wa masuala ya udhibiti ubora pale kwenye taasisi halisi ambayo tumeikuta katika chuo hichi cha KEOVAC ambacho kipo hapa Charambe Mbagala. Tulipata taarifa kupitia vyombo vya habari ya kwamba chuo hichi kimefungwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yani DC wa Temeke, kwa sababu mbalimbali ikiwemo majengo yenyewe ya chuo, lakini sehemu ambazo wanafunzi wanakaa kwa maana ya hostel zilizishi. Ukiangalia kwenye hostel hakuna vitanda, watoto wanalala chini, magodoro yako chini, lakini pia hata madarasa yenyewe, nimejaribu kupita kwenye madarasa, tumekuta kwamba madarasa hayana viwango vile ambavyo tunaweza tukasema kweli yanakizi ubora wa elimu ambayo inatolewa hapa. Bado hatujajua kwa habari ya sifa za walimu. Bahati mbaya leo tumefika, hatukuweza kupata uongozi wa chuo. Kwa hiyo kile ambacho tumekikuta ndivyo hivyo tumekikuta, kwa maana ya wanafunzi. Tumepitia kwenye mabweni, tumepitia kwenye madarasa. Kwa hiyo ukiangalia hiyo infrastructure au miundombinu ambayo iko hapa ni zaidi shahidi kwamba chuo hichi hakikizi utoaji wa mafunzo ambayo yako bora. Jaribu kupita kwenye madarasa, tumeona kwa mfano tu watoto wanafanya testi, na ile testi ni somo la community health. Community health ni program ambayo ilikuwa phased out au iliondolewa kwenye mpango wa ufundishaji na Wizara ya Afya zaidi ya miaka 3 iliyopita. Lakini kwenye chuo hichi kinachosemekana kwamba ni chuo, bado walikuwa wanaendelea na ufundishaji wa programu hiyo. Kwa hiyo kimsingi hapa mazingira halisi ya chuo hayaridhishi, na nadhani naweza nikasema tu kwamba Mheshimiwa DC alifanya vyema kufungia chuo hichi, na sisi kama taasisi ambayo inahusika na ubora wa elimu tunaona kabisa kuna tatizo mahali hapa. Inasikitisha sana, umefika mahali kama hapa unakutana na wanafunzi ambao wanaosemekana kwamba wamedairiwa kwenye hichi chuo, lakini wanafunzi wanashindwa kutoa ushirikiano, kwa maana hata wenyewe tu kusema kwamba inawezekanaje tukawa tumesajiliwa hapa lakini hatupati elimu inayostahili. Badala yake wanafunzi wote wakawa wanakimbia, wamekimbia nje ya eneo hili, wamekimbia, wameingia kwenye mabweni, wamejifungia. Na hii kimsingi naweza nikasema tu kwamba inaweza ikadhihirisha pia kwamba sifa za wanafunzi ambao wanadaiwa kwenye chuo hichi pia zikawa zinatia shaka. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wazazi wa watoto ambao wapo mahali hapa, basi wawasiliane na watoto wao kujua hatima yao ya kutoka kwenye eneo hili la mazingira haya ya kinachoitwa chuo na kuendelea na shughuli zingine. Nzuri, unapotaka kumpeleka mwanao, jaribu kudadisi chuo unachompeleka kimesajiliwa au la, kwa sababu wananchi mnaweza mkaingia kwenye tovuti ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi na ukajua pale tumeorodhesha vyuo vyote ambavyo vimesajiliwa na vimepata ithibati. Kwa hiyo kabla hujampeleka mwanao kwenye chuo chochote hapa nchini, tunawashauri wazazi waingie kwenye mtandao au kwenye tovuti Ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi kwa ajili ya kujihakikishia kwamba chuo hicho kimepata usajili.
Naitwa Adela Kalolera, afisa mtendaji wa mtaa Nzasa. Mazingira tumeingia kuangalia mazingira sio rafiki. Vijana wameshindwa kutupa ushirikiano katika kutambua hiyo hali wanayokaa huko. Tumefika hapa mimi afisa mtendaji, lakini wameshindwa kufungua milango na kujua nini kinaendelea kwa watoto hawa. Kwa hiyo wazazi wafike kufuatilia, msidanganywe na hao watoto kwamba sisi kama wazazi tumekuja hapa lakini hatukupata ushirikiano. Tunaomba sana wazazi mfike kwa ajili ya kuwanusuru watoto wetu. Fungwa rasmi tarehe 21 mwezi wa 11 na mkuu wa wilaya ya Temeke.
Kwambie we Mapunda, kituo kimefungiwa kufundisha. Hao wanafunzi tuwakuta wako kazini, maana yake ni wanafunzi wanaofanyia utaratibu. Mazungumzo hayajaanza kuzungumza, tumechukuliwa maelezo na mimi bado nakwenda kwenye maelezo. Baada ya maelezo hayo, wanafunzi hao wanatakiwa wafanyiwe utaratibu, kama ni kurudi nyumbani kwao warudi. Sasa tuwapeleke wapi? Bado anaendelea tujue ratiba ya wanafunzi wanarudi ama watabadilisha maamuzi. Sasa wewe ulifikiri tufanyeje?
Nilisikia nilichokifungia. Hamna shida, acha vyombo vyangu vifuatilie.
Sababu halina kibali, ninafunga rasmi hiki kituo leo sasa hivi. Ninakifunga kuanzia sasa, hakitatoa huduma mpaka hapo kitakapopata certificate ya kutoa huduma ya aina hiyo, kwa sababu nikiendelea kuwakalisha hapa mkamaliza mwaka, msipopata mnachokitaka mtailalamikia serikali ambayo serikali inabidi isimamie hayo. Tumeelewana eh? Jambo la mwisho, kwa sababu ilishawahi kutokea mwaka 2013 kituo kikifungiwa na kiliambiwa kifanye maboresho na hakikufanya. Vyombo nataka muondoke hapa sasa na mkurugenzi mumshikilie, mkamhoji vizuri pamoja na wasaidizi wake, watueleze imekuwa kwaje walikaidi agizo la serikali la mwaka 2011 wakaendelea kufanya hizi huduma katika mazingira duni kama tulivyoyaona. Hakuna sehemu ya practical, lakini mtu anafundisha ukunga, mazingira magumu ya wanavyuo, unapita unaona hali ni ngumu, mazingira tu hayafanani na mtu anayepata huduma ya aina hiyo. Yawezekana lengo la mkurugenzi lilikuwa zuri, lakini kuna shida mahala.